Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans kesho watavaana na vinara wa ligi kuu soka Zanzibar KMKM katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi wa Kombe la Mapinduzi katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar. Huu ni mchezo ambao unaamua hatima ya nani aende hatua ya nusu fainali kwa sababu timu zote zina alama tatu na magoli mawili, hivyo mshindi atakuwa amekata tiketi ya moja kwa moja kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii. Mara baada ya mazoezi ya Yanga kumalizika katika viwanja vya Mao Zedong, tukapata nafasi ya kuongea na kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze. Ana nini cha kuzungumza kuelekea mchezo huo ambao unakutanisha na moja kati ya timu imara katika ligi kuu soka Zanzibar?
Ni mechi yenye tunajua thamani ya mechi ni mwenyewe anafunga anapita kwenye nusu fainali. Tunajua kama tunacheza na timu nzuri, timu yenye inaongoza ligi ya hapa Zanzibar. Tumedhamiria na sisi kuingia kwenye nusu fainali. Sasa kwa hiyo mechi tunaikamata kwa tahadhari kubwa, na wachezaji wanajua umuhimu wa hii mechi, wanajua umuhimu wa hii tournament, klabu, sisi wote sasa tunaenda kwenye mechi ya kesho, tuko tayari kukabiliana na KMKM.
Hapana shaka mwalimu, kutakuwa kuna mabadiliko yoyote katika kikosi mara baada ya kushuhudia baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi kilichocheza mechi ya kwanza wakifanya mazoezi leo?
Hiyo itatokana na gisi wamefanya mazoezi na gisi tunaona mchezo wa kesho, lakini kunaweza kwa mabadiliko moja wala mbili, tukiangalia performance ya wachezaji kwenye mechi naisha, na kuboresha pia maeneo yenye tunaona kama hayakufanya vizuri kwenye mechi inaisha, lakini haitakuwa mabadiliko makubwa sana.
Mwalimu, mnaongoza ligi, KMKM wanaongoza ligi. Kwenye grupu mna magoli 2.3 na wao na magoli 2.3. Uzito wa mchezo kesho uko wapi?
Uzito wa kesho uko very simple. Ni timu mbili zenye zote zina pointi 3. Mwenye anafunga kesho anaingia katika nusu fainali. Sasa match iko very simple. Ni kuingia kwenye mchezo kesho kutafuta ushindi juu uhakikishe unaingia kwenye nusu fainali.
Niliwahi kucheza na KMKM mchezo wa kirafiki hapa nyuma kidogo, pengine mtaendeleza ile mipango yenu ambao mlishinda katika mchezo huu mabao 2-1.
Hiyo wakati tumeona kama ni timu nzuri na tunaona juu ya nini naongoza ligi. Ni timu iko physical, ni timu iko good kwa transition, wanaenda mbele mbio mbio wakipata mpira na wanaziwia vizuri. Kwa hiyo yote ni timu yenyewe tumeshacheza nayo, tunajua gisi iko na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.
Wachezaji ambao walikuwepo hawapo wamerejea na Faisal na wengine, pengine unaona kabisa kutakuwa na shida ya kupanga kikosi kama wachezaji kuwa wengi kama akina Nkane ambao wanahitajika kuangaliwa namna ambavyo wanacheza ili kuwapanga katika ligi kuu.
Nadhani kila kocha anapenda apate options mingi. Nikizani nikipata ugumu kupanga kikosi ni kusema kama nina wachezaji wengi wazuri, na hicho ndio kitu kizuri kwenye klabu hizi kubwa, na naweza sema kama hiyo ni advantage yenye tunayo, na hatutakuwa tutapanga wachezaji 11 na tunaamini kama performance ya wachezaji itakuwa nzuri. Nikizani ni kweli wakati tumefika Dar es Salaam mwaka jana, nimeshangaa sana kuona watu wengi kiasi chenye nimeona, na wanafurahia kubeba kombe ya Mapinduzi, na nikaamini na nikaona kama ni tournament yenye klabu, mashabiki wanakamata kwa nani kubwa, na tunaamini kama tuko vizuri kwa huu mwaka. Tunajua kutetea ubingwa ni kitu kinakuwaga kigumu kwa kila tournament wala ligi, lakini tunaenda kwenye mchezo moja umoja. Wajana tumemaliza vizuri, tuko tunajiandaa wa kesho juu tuangalie na tuhakikishe kama tunaingia nusu finali, afu yangine tutayangalia nyuma.
Sasa uta nini cha kuwapa sasa wana Young Africans, kwa sababu kumbukumbu ya mwaka jana bado ipo na ilikuwa ndio furaha pekee ambayo walipata msimu uliopita. Wewe binafsi kama mwalimu, kwanza unajisikiaje Kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwapa furaha wana Young Africans msimu uliopita kwa kikombe hiki cha Mapinduzi na safari hii tena kwa mara nyingine.
Nikizani ni kweli ni furaha, ilikuwa furaha kubwa, lakini pia inakuja na pressure ingine ya kubeba matarajio ya watu wengi, kusema kama chenye umefanya mwaka jana, wanangoja ukifanye tena na lakini mimi najua kama sisi tumejiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri. Tunajua ugumu wa hii mashindano na tunaenda kucheza mashindano kwenye mechi ya kesho. Tunajua kama haitakuwa mechi rahisi na naamini kama tutafanya kila kitu tunaweza kwa kusema tuwapatie tena furaha.